Uwanja wa Amani uwe ni wa kawaida kama ambavyo upo uwanja wa Benjamin Mkapa ambao mashabiki labda huenda pia hata wachezaji na kocha pia wa Simba nilimsikia kwenye mchezo uliopita baada ya mchezo ukamilika akigusia pia uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho Simba wanatakiwa ukifanya ili kuweka mambo sawa, mzani ukawa wa kawaida, watu wakacheza kama wapo nyumbani na nyumbani ikawa kama ugenini, watu wakajifeel wale Berkane wakajifeel sasa wapo ugenini, wakawa wanacheza na Simba?
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba ni ukweli usiopingika kwamba karibu kila mtu anatamani kuwa kwenye sehemu ambayo anaamini yupo comfortable kufanya mambo yake. Na kwenye hilo ndio maana karibu kila timu huwa ina namna yake ambayo inaamini kwenye uwanja fulani ama kwenye maisha fulani ambayo kwa huwa wanaamini yanawapa comfortability ya kutosha ya kiwango cha juu ambacho kinaweza kafanya ile timu ikawa ina enjoy ile right ya kuwa nyumbani. Yani leo hii Al Ahly kwa Cairo International anaamini yupo nyumbani zaidi kuliko uwanja wa taifa wa Misri ambao unabeba watu 90,000, lakini kwake ukimpeleka kwenye uwanja ule wa Cairo International wa watu 75,000 anajiona yupo comfortable zaidi. Lakini pia ukimpeleka Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano, kuna namna ambaye anajiona kwamba this is my comfortable place kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo huwa inatokea, na inapotokezea nyakati kama hizo, mara nyingi timu ambayo inakuwa imetolewa kwenye huo uga huwa inakuwa inaingia ubaridi kiasi. Sasa hapo ndipo swala la ubora wa watu wa psychology linapokuja. Lakini mimi kama ningekuwa na question ama kama ningekuwa na kama ni maoni yangu, nilidhani ilipotoka tu ile taarifa ya kwamba Simba watacheza Zanzibar, nilidhani viongozi wa Simba wangeanza kuitengeneza hiyo taarifa kwa mapana yake kuliko kuanza kustruggle na kitu ambacho sikuona kama kuna dalili nyingi za mabadiliko.
Yeah.
Na nasema nilidhani wangeanza kutengeneza hiyo mood mapema kuanzia kwa mashabiki wao mpaka kwa wachezaji wao. Unajua wachezaji hao wanatumia mitandao ya kijamii, si ndio? Nilimsikia Che Malone Fondoh akizungumza kuelekea kwenye ule mchezo, kwa anasema vyovyote itakavyokuwa na nini tutarudi kwa Mkapa na vitu vingine kama hivyo. You understand? Maana yake hata wachezaji wa Simba huenda wanaamini kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ndio sehemu salama zaidi kwao. Inapotokea wanaenda kucheza Zanzibar, maneno yanayozungumzwa na viongozi wao, maneno yanayoelezwa na baadhi ya watu wenye ushawishi kwenye timu, je, hayawafiki? Hayawezi kwenda kuathiri moja kwa moja? Nilidhani wangefocus hapo. Na kwangu mimi, kwa Simba kucheza dhidi ya RS Berkane, kwangu mimi ningechagua zaidi Amani Zanzibar kuliko uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwangu mimi
Aha, kwa nini tena hapo pe?
ni mechi ambayo ingekuwa ngumu sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu unakumbuka kuna wakati CAF walishawahi kutoa onyo fulani hapa kwamba kuna mazingira fulani hivi ambayo hawafurahishwi nayo, na sitaki hata kurudia hilo onyo, lakini wengi mnakumbuka, na nafikiri hata Gift Chona anaweza kawa anakumbuka. Kuna onyo fulani, barua moja ambayo ilishawahi kutumwa kwamba kuna mazingira fulani ya uwanja wa Mkapa wao hawafurahishwi nayo, na kama yatasikika tena huenda ikaleta matatizo ama wangeweza kufungia uwanja wa Mkapa. Watu walioripoti lile swala ilikuwa ni RS Berkane kwenye ushindi wa Simba wa bao 1-0 wa Pape Ousmane Sakho. Lakini pia utakumbuka uwanja huu tayari ulishapigiwa question mark ama ulishawekwa kwenye mabano. Bahati mbaya tu tunataka kugeuza CAF kuwa kichaka. Hatutaki kukubali kwamba tulishatengeneza mashaka sisi wenyewe kwa CAF. Mechi yao dhidi ya Al Masry tarehe ilikuwa ni tarehe 8 kama nakumbuka vyema, kwenye tarehe 8 mpaka 10 CAF walitoa barua kwamba uwanja ule umefungwa kwa muda na pengine Simba waanze kutafuta uwanja mbadala kuelekea kwenye mechi dhidi ya Al Masry. Nakumbuka taarifa iliyokuwepo ya mwanzo ilikuwa ni kutuma uwanja wa Amani Zanzibar kama uwanja mbadala, lakini wakasema mpaka tarehe 20 tutakuja kucheck. Ilikuwa ni tarehe 10, 12, mpaka tarehe 20 tutakuja kukagua tena huo uwanja.
Ili kuona kama umeshakidhi hadhi ya kuweza kutumika kwenye mchezo huo, si ndio? Baada ya pale wakaja wakakagua, wakaruhusu mchezo kuchezwa. Nini kilichofuata siku ya mechi? Watu walionekana wakiusqueeze ule uwanja na mamop. Ukishaanza kusomba mamop, maji unayofagia kwa mop, unazidi kutengeneza mashaka kuhusiana na drainage system. Kwa hiyo sisi tulipalilia mashaka ya CAF kwa kuonesha ile kama baada ya mechi ya au kabla ya mechi ya El Masry na hata baada ya mechi, wakati mechi inaendelea na baada ya mchezo kuisha, tukawafanya CAF waanze kutufikiria kwa namna ya tofauti. Na hata ukisoma barua yao ile ambayo imevuja mtandaoni, inasema following the series of assessments. Ukichukua tu kile kipengele kwamba kufuatia
matukio yanayojirudia ambayo
yani ukaguzi wa kujirudia, ukaguzi wa mwendelezo, maana yake wao ndo walikuja kurealize kwamba kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo mimi nilidhani umeshaona kuna red alert, CAF wakaja wakatoa taarifa. Nilidhani ingeanza mapema kuandaa mipango ya kwenda Zanzibar na kutengeneza kwamba psychological sisi tuwe bora zaidi. Mwalimu alisema tunaweza tukacheza popote hata kama wakitaka hapa na nini, lakini sisi uwanja wetu huwa ni Mkapa na vitu vingine kama hivyo. Sikudhani kama vilipaswa hata kufika huko. Mimi nilidhani Simba ata focus zaidi na mchezo, lakini pia atakuwa na angalia zaidi namna gani mashabiki ambavyo 100% watakwenda kuhudumu huko. Sisemi kama ni vibaya wao kuclaim kwa kile wanachokiamini, lakini tukumbuke mfumo wa uendeshaji wa CAF ni wa tofauti kidogo. Ijumaa tulikuwa na Nation Mwambande hapa, nikawa namwambia hakutakuwa na mabadiliko yoyote ya venue kwa sababu CAF akishasema mara moja kuja kutengua kauli yao ni ngumu, kwa sababu pale kwenye barua wameandika series, nafikiri tuliirudia mara nyingi sana hapa na Gift. Nikawa namwambia series of assessments, yani hawajatoka from nowhere, wameamua kufanya vile. Na hofu yao ni nini? Hofu yao ni kwamba tunaweza tukaruhusu mchezo ukachezwa pale, alafu siku hiyo mvua ikanyesha yakatokezea yale. Nini itakuwa sura ya mpira wa Afrika duniani?
Alafu ni finali.
Finali. Wachezaji waonekane pale wanateleza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hata kama sisi tumefanya marekebisho yetu, lakini tulishawapa red alert CAF, tulishawapa hiyo wasiwasi, tuliwaongezea sisi mashaka kwa kile ambacho kilionekana baada ya mchezo wa Simba na El Masry. Na nafikiri inapaswa kuwa ni alert nzuri kuelekea kwenye michuano ya CHAN pamoja na AFCON, kwamba inapotokea maelekezo, inapotokea mtu akakupa tahadhari, tunapaswa kuichukulia kwa uzito huo huo ili kuweza kuelekea kwenye michuano hiyo. Vinginevyo goli mbili kupata Zanzibar kwenye ardhi ambayo ni ya Tanzania, kwenye ardhi ambayo watu wengi wanakufahamu ni nyewe kuliko opponent wako. Mashaka yanatoka wapi? Mashaka ya nini? Yaani kwa nini tutengeneze hizo doubts wakati tuna timu bora, wakati tuna uwezo wa compete popote? Sikatai hata kidogo home advantage, lakini kwa timu bora kama Simba haikupaswa hata kufika sehemu ambayo mashabiki wanabaki na sintofahamu mpaka siku 5 kabla ya kuelekea mchezo.
Sawa, bado tupo mwanamichezo tunajadili Gift Choni.
Naam.
Kama ambavyo nimekuuliza awali, uwanja wa Berkane unaendana na uwanja wa Amani, labda idadi ya mashabiki ni wengi, lakini ile pitch ni kama inaendana hivi.
Ndio. Na uwanja wa Amaan. Yes. Yes.
Uzuri Simba watu wengi wanaizoea ikicheza kwenye uwanja mkubwa uliotanuka, watu huwa wanaenjoy sana.
Yeah, very true.
Sasa Fadlu anatakiwa kufanyaje ama aingiaje kucheza kwenye ule uwanja, na ukizingatia pia Berkane walivyocheza kwenye mchezo uliopita?
Kwanza it's very obvious kwamba kuna kitu ambacho Simba wanakikosa kwenda kucheza Amaan Complex compared na wakicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Cha kwanza kabisa upana wa uwanja. Dimba la Benjamin Mkapa kidogo ni kubwa, yani linaridhisha, yani ule ukubwa wake ukilinganisha na dimba la Amaan Complex. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba obviously Simba tayari wako nyuma bao 2. Ina maana tunachokitegemea ni kwamba RS Berkane watakachokuja kukifanya ni kucheza kwenye low block na kushambulia kwa kushtukiza. Timu nyingi bora zimekuja hapa, hawatacheza mpira wa kuvutia, mara nyingi wanawaacha Simba wacheze, wanabaki chini. Sasa kwenye dimba kama la Mkapa, hata muwe compact kwa aina gani, lazima kuna viji spaces tu vitakuwa vinabaki kwenye maeneo kadha wa kadha, na kwa wachezaji kama Elie Mpanzu, Kibu Dennis ambao wanaweza wakachukua wachezaji wawili watatu Wana uwezo wa kutengeneza concentration kwenye maeneo fulani ya uwanja yakawa free, kukawa kuna half spaces between the lines, kukawa kuna nafasi ya kutosha ambapo mchezaji anaweza akapenetrate, ikapigwa hata penetration pass, wakatengeneza move, wakaweza kufunga. Kwa hiyo advantage ya kwanza ya hilo dimba la Benjamin Mkapa ni kuwa na mianya ya kuweza kupenya na kutengeneza nafasi. Lakini tukija tukazungumzia Amaan Complex, tuliona wamecheza pale dhidi ya Stellenbosch. Lile dimba bwana ni dogo, yani ukilinganisha na dimba la Benjamin Mkapa. That means ukicheza na timu ambayo inabaki kwenye low block, wanatengeneza idadi nzuri kwenye eneo la ulinzi, ina maana kwamba mianya yako ya kupenya itakuwa michache.
Ulinzi.
Yani watakuwa wana uwezo wa kublock mipira yako mingi ambayo wewe unajaribu kuweza kupenya, kuweza kutafuta nafasi ya kufunga. Kwa hiyo kutakuwa kuna urahisi wa Berkane kuweza kuzuia magoli kwenye kiwanja kile zaidi ya kuzuia kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa. It's like unaweza ukasema kwamba ukiingia kwa Mkapa una uhakika at least wa kupata bao moja, lakini unapokuwa kwenye uwanja wa Amani it's like kupata bao kuna shughuli yake, na imagine unacheza dhidi ya Berkane. Then advantage nyingine ni kwamba Berkane wana kiwanja kama kile, yani kiwanja cha Berkane na kiwanja cha Amani vinaelekeana kwenye aspects nyingi. Ina maana kuna kitu ambacho watakuwa na uzoefu nacho. Yes, uwanja wa KMC Complex ambao Simba wamekuwa wakiutumia kwa muda mrefu nao hauna utofauti mkubwa, lakini utofauti unakuja wapi? Nyasi za Amaan Complex ni hybrid kama zile zilizo kwenye kiwanja cha Berkane, lakini nyasi ambazo zipo kwenye kiwanja cha ni nyasi bandia kwenye kiwanja cha KMC Complex, tayari kunakuwa kuna difference hiyo nyingine. Then utofauti mwingine ambao Simba walitamani kuupata ule ni mchezo wa fainali. Dimba la Mkapa lina uwezo wa kubeba mashabiki almost 60,000, watu wa kutosha wanaweza wakaingia pale. Kama kuna uwezo huo, it means na ni fainali, kungekuwa kuna hamsha hamsha kubwa ya mashabiki, and we believe kwamba kungekuwa kuna hata wengine wamebaki nje wakisubiri ile kuhamasisha. Ule uhamasishaji una nafasi yake kwenye football. Imagine players wanakuja kuingia pale dimbani, wanakuta nyomi ya watu nje pale. Kuna namna ambavyo huwa inawahamasisha na kuwajenga wanapoingia kiwanjani. Tunaelewa Benjamin Mkapa uwanja ungekuwa umejaa, ni namna gani ambavyo wangekuwa wanapata support kutoka kwa mashabiki. Unaporejea Amaan Complex, hiyo kitu hawaendi kuipata Amaan Complex. Faida pekee waliokuwa nayo Simba, home is home, yani nyumbani ni nyumbani. Wale Berkane wanakuja ugenini. Simba amecheza pale dhidi ya Azam, Simba amekuwa akicheza pale Mapinduzi, Simba amecheza pale dhidi ya Stellenbosch. Pale ni nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu ni nyumbani, it means kuna advantage ya home feeling atakuwa nayo compared kwa Berkane ambao wanakuja kucheza ugenini. Lakini hizo aspects nyingine ambazo nimetoka kuzizungumza hapo zinaweza kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwapa Simba wakati mgumu. Nakumbuka RS style of play RS Berkane, kuanzia mimi nimewatazama, wawe nyumbani wawe ugenini, pasi moja, pasi mbili, pasi tatu wamefika juu. Kwenye kiwanja kama cha Amaan Complex itakuwa rahisi wao mpango wao kufanya kazi, kwa sababu haihitaji steps nyingi kutoka kwenye eneo lako la ulinzi, au ukiwa unafanya transition from defense to attack unakuwa una uharaka wa kufika eneo la mwisho, which is itakuwa very supportive kwenye mbinu yao ya kucheza. Wakati Simba wenyewe wanapenda wacheze, watengeneze nafasi, wakienda diagonal ndo kidogo wanajaribu kukimbia, kwa maana ya kwamba Mpanzu na Kibu ndo watajaribu kukaa na mpira muda mrefu, kurotate na kuingia ndani, kupiga zile feints, locomotive feints, real feints na kuingia ndani ya box. Lakini wakiwa kwenye eneo la kiungo wanajaribu kucheza, Fabrice Ngoma akijaribu kupiga pasi, which is kwenye kiwanja kile unataka kucheza na mapana ya uwanja ambayo hayapo, ukipiga cross kuna watu wengi kwenye idadi wanaweza wakasave. Kwa hiyo hata styles of play kwa upande wa Berkane kwenye kiwanja kile iko supportive zaidi ya upande wa Simba. That's why na waelewa Berkane kuutamani ule uwanja mapema tu waliposti kuhusiana na ule uwanja, baadaye walitoa ile post. Lakini Simba Sports Club wao wakawa wanazungumzia kwamba tutakuja kuzungumza baadaye, wakiwa wanaonesha ya matumaini ya kwamba wanaweza wakacheza pale. Kwa hiyo walitamani zaidi Simba kucheza kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa zaidi ya kucheza kwenye kiwanja cha Amaan Complex kwa sababu ya sababu kama hizo. Lakini ndo hivyo, kama ambavyo tumekuwa tukizungumza, uwanja bado kwenye marekebisho, wameshindwa kulifanikisha hilo jambo.
Hivi unajua mimi siamini kama Berkane waliutaka sana uwanja wa Amani. Mimi siamini hivyo. Wao kuposti nafikiri ni masuala ya logistics zaidi ya watu wanaotaka kusafiri. Nafikiri ilikuwa ni press kwa ajili ya watu wanaotaka kusafiri. Berkane sidhani kama nafikiria kwamba Simba anaweza ka pressurize mambo yakabadilika. Sidhani kama nafikiria hivyo kwa sababu ile ni technical aspect, sijui unanielewa. Nafikiri wanaangalia zaidi watu wao kwa sababu ni klabu ya watu wao.
Wanaosafiri na watu wengine waanze kama kufanya booking, waanze kuchukua mahoteli, kusafiri, kuchukua nani.
Ila mechi nyingine za nyuma sijawahi ona wakiposti kwenye kama uwanja
Ila wewe unafikiri
Ni kwa sababu hakukuwa na mabadiliko.
fulani wanaenda nani.
Yaani inapotokezea mabadiliko notable, inafahamika kwamba uwanja wa Simba huwa ni Benjamin Mkapa. Wanapopewa taarifa ya mabadiliko yoyote, cha kwanza ni kuwajuza watu wao ambao pengine baadhi wangesafiri kuja kwanza Dar es Salaam, lakini sasa sikuna ndege za moja kwa moja za Zanzibar, sijui unanifahamu.
ilikuwaje wakashusha post?
Kama taarifa imeshafika, target yake imeshafika, huna sababu tena ya kuendelea kuiweka. Maybe target imeshafikiwa. Mimi unajua kuna kitu ambacho nimekuwa nikikiona watu wengi wanakisema. Wanasema Berkane ama timu za Afrika zinapaogopa sana kwa Mkapa. Nafikiri inawezekana wana hoja yao ya msingi, inawezekana, sitaki kubeza sana, lakini mi naamini tofauti kidogo. Naamini sisi tuna confidence sana tukiwa kwa Mkapa, lakini
Sasa hiyo confidence
True.
sio kwamba
basi ndo inatengeneza
Ndio inayo
hapana,
woga.
na tumefanya vizuri kwa Mkapa.
hapana, yaani kufanya vizuri sio kwamba wale wanaogopa. Ndio maana pengine kama isingekuwa CAF kufungia, watu wangekuja kucheza tu. Kwani hapo
Wangekuja.
Hauwezi ukakataa kucheza, yani
kwa Mkapa mara ngapi ambapo timu zimetoka nje na kuja kupata matokeo ya ushindi?
Sasa ni chache kuliko ambao watu wanapoteza.
wamepoteza, yeah.
Kwani sisi mara ngapi tumeenda kushinda kwao?
Mara chache.
Kwa Simba
You understand?
Kwa Simba ni mara
ni mara chache, ila kwa Yanga
You understand?
moja tu ya
ni mara nyingi.
Kashinda wapi Warabuni?
Nani Yanga?
Yeah.
Club Africain
Yanga si
Mara
ule si
kashinda karibia mara
ngapi?
Uarabuni.
tatu, sijui mara ngapi.
Tofauti na kwa Club Africain, nikumbushe wapi kwingine ambako alishinda Afrika Kaskazini?
USM Alger kampiga tena kwenye finali.
Ehe, nyingine?
Kampiga na huyo Africain.
So no, hizo ni mbili ambazo yani ni crucial games.
Ehe, Yanga kacheza na mara ngapi kule?
Ndio maana nikasema
Hizo hizo chache alizocheza, lakini
Sasa ndo
yani na
angalau.
unapaswa kufahamu.
hajacheza mechi nyingi na Waarabu, yani sio mechi nyingi sana.
Ndo unapaswa kufahamu kwamba
Yani mimi
mi leo ukiniambia Simba naogopa kucheza Morocco, nitakataa. Nitakataa.
Sasa Upete,
Anaogopa.
Wait,
yani ngoja ngoja kuna kitu Upete.
Hivi itokee
wait.
Yani kuna kitu cha kuogopa lakini ni lazima ukacheze.
kacheze.
Sijui
Ila unakuwa na uoga, ni lazima ukacheze.
Oga. Hata kule kwa wenzetu mtu
no, si, mimi
Hata mitihani, mtu si anasema mtihani wa mase ni mgumu, anaogopa kwenda kufanya, lakini
akisikia anaenda Anfield.
okay.
lazima ukafanye.
Take that point kwamba huwa ni mechi ngumu, lakini sio kwamba unaziogopa. Ndio maana leo Simba anaweza kaenda katoa sare Morocco, si ndio? Simba anaweza kaenda katoa sare Misri.
Akashinda hata.
Angekuwa anaogopa asingeweza hata kwenda kupata. Ndio ile unakuta yani mechi ambayo wewe unaihofia. Labda nikupe mfano mwepesi. Ndio miaka ya nyuma tulikuwa na huo uoga kwamba tukienda kule it's just a hell of football.
Sio
Sijui unanielewa? Yani kuna watu ambao ulikuwa ukiwaambia kwamba unatakiwa kwenda Burj Al Arab. Kuna nishawahi kupewa visa vya baadhi ya wachezaji walikuwa wanaomba wasafiri na timu kwa sababu wanasema nahisi kama na malaria. Sijui unanifahamu. Ilikuwa ndo uoga. Lakini sasa hivi mtu anaenjoy kwenda kucheza hizo game kwa sababu unaonekana
Ila Upete, mi juzi nimemsikia Kagere juzi alisema kwamba mechi walienda kucheza na Al Ahly, mechi ya achana ya tano, wakati wametoka hapa wamecheza mechi ya
ile wanafungwa 5.
ya 2-2.
wakati wanaenda kule alisema kabisa, yani mnafika pale uwanja unaujua kabisa sijui nini na nini, lakini kuna uoga tu ule unakuingia kwamba tunaenda kucheza na Ahly.
Kagera alikuwepo kwenye ile 2-2 ya FL.
Sijui ni basi itakuwa ni hiyo ya tano, lakini alisema yani unafika pale una uoga, yani unajua kabisa mnaenda kucheza.
Hicho sasa labda nikwambie kitu. Kuna kitu kimoja ambacho ni hofu ile ya pale tunasema mwanzoni mwa mchezo. Sijui unanielewa. Nafikiri Gift atanielewa haraka zaidi kwa sababu yeye ni mwalimu. Hiyo hata wewe ni mchezaji. Kuna ile kwa mfano, nikikupa mfano wa pale Mbeya, kuna shule moja inaitwa Sangu, si ndio? Ukienda kucheza dhidi labda ya Sangu, yani kuna matokeo nyingi ambayo huwa mnayasikia always kwamba Sangu huwa anacheza hivi, anacheza hivi, anacheza hivi. Pale mwanzoni tu mnavyoingia, afu naambiwa Lutengano, kuna winga inayokuja huko upande wako ndo yenyewe sasa, ndo Sangu yenyewe. Sijui ushanifahamu. Kuna kihoro ambacho naingia. Na ndio maana mimi hata wakati tunafanya build up ya ule mchezo, kuna sehemu nilisema Simba wakimudu tu pressure ile ya nje ya uwanja, pressure ya nje ya uwanja, basi wamemaliza mechi. Na nikasema dakika 20 za mwanzo ndizo ambazo zinakwenda kudetermine namna gani Simba ambavyo atacheza kwenye mchezo, kwa sababu kuna wachezaji huwa inawachukua muda kucope na ile situation ambayo wanaikuta pale uwanjani, wanakuwa surprised. As the much more muda unaenda, ndio huwa wanaanza kuamka. Na huu mfano ulikuwa wazi. Kwani dakika kuanzia kipindi cha pili tuseme dakika ya 65 Ni muda gani ambao Simba alikuwa kwenye riski kama zile za dakika 20 za mwanzo? Hakuna muda wowote ambao alikuwa kwenye riski. Siamini kama tunaogopa, ila hofu ile ni ya kawaida. Yaani hata mchezaji wa FC Barcelona pale pale nyumbani Catalonia, kuna mechi huwa anaiogopa. Sijui unanifahamu? Kuna mechi huwa anaingia nayo hofu. Messi anakuambia ile mechi walioshinda 6-1 dhidi ya PSG, anasema ndo mechi ambayo pengine yeye kwenye maisha yake hawezi kuja kuisahau ya FC Barcelona. Kumuuliza kwa nini, anasema wakati tu tunaanza kuingia kwa ajili ya warm up, niliona namba ya watu ambao sijawahi kuiona before. Niliona namba kubwa ya watu wenye matumaini makubwa ambayo sijawahi kuiona before. Anasema nilihisi tumbo kunikata. Leo Messi. Vipi kuhusu Budo? Siamini Simba kama wanaogopa, ndio maana walikuwa na confidence ya kwamba hadi mashabiki twende. Twende na mashabiki.
Sasa hiyo Upete hiyo ni kawaida yani.
Twende. Hapana, mimi siamini kwenye kuogopa.
Hiyo ni yani hadi kusema mashabiki sijui
Mimi na kucheza vizuri, lakini ndio maana hapo hapo kwa Mkapa inawezekana moja kati ya timu ambazo zina struggle napo inawezekana ni Young Africans. Mnataka kuniambia kwamba Young Africans ambao wamekuwa wakicheza vizuri zaidi mara nyingi kwenye mechi za away kuliko nani?
Sasa hapo ndo difference inapokuja. Kwa mfano timu let's use Al Ahly, anatoka kule anakuja kucheza dhidi ya Young Africans.
Kuliko
Na huyo Al Ahly anatoka kule kuja kucheza dhidi ya Simba. Yaani mentality anayokuwa nayo kuja kucheza dhidi ya Yanga au dhidi ya Simba kwenye kiwanja kile kile ni tofauti.
Tofauti. Na
Kwa namna ambavyo
well
hata kocha Kola mara nimekumbuka.
Simba ana uwezo kumanage ule uwanja.
Upete mwenyewe alishawahi kusema kwamba wachezaji wa Ahly waliwahi kumwambia
It means kuna ile hofu anakuwa nayo dhidi ya Simba kwa Mkapa.
tahadhari.
kwamba wanahofia kwenda kucheza kwenye uwanja wa Mkapa ni
Tahadhari.
Wa Mkapa,
mgumu.
Subiri.
dhidi ya Simba ni uwanja mgumu, yani mbele ya Simba.
Na nikuweke sawa hiyo kauli yako. Mimi nazungumza sana na wachezaji. Waliniambia kitu kimoja kwamba katika viwanja vigumu kucheza ni uwanja wa Benjamin Mkapa.
That's hicho ndo tunachokizungumzia sisi hapa.
Lakini mimi siamini hiyo kama ni hofu. Ni mechi tu ngumu kama mechi nyingine.
Sasa
Hofu inatoka moyoni kaka.
Sasa wale kama wanakwenda kwao wanakuwa na feeling hiyo hiyo kwamba hawa si wanakuja kwamba ni wagumu.
Hivi nikuuliza swali. Unahisi kwa nini uwanja wa Mkapa unaogopeka?
Kwa sababu ya
Ukinijibu kwa usahihi tu hilo, basi hatakuwa part of discussion. Unahisi kwa nini unasema uwanja wa Mkapa unaogopa?
Yes. Uwanja wa Mkapa unaogopeka kwa sababu ya matokeo mazuri ambayo amekuwa akiyapata Simba pale against other teams.
Ehe. Ulishawahi kukuta kocha gani ambaye ameondoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa anazungumza kawaida tu kuhusiana na mpira? Makocha wangapi wamezungumza kuhusiana na mpira?
Sasa hivyo si hatuna ushahidi navyo.
Yaani hatuna hata kama si ndio hicho hicho
Tunazungumzia uhalisia. Si
Ambacho
unachokiogopa?
tunazungumzia uhalisia sasa.
Si ndio hicho hicho unachokiogopa sasa?
unachokizungumza, ndio maana mimi kama ni hivyo maana yake sio mpira. Kila alichokizungumza Ramoboli yule, mimi nazungumzia mpira.
Sisi tunachoongelea ni uwanja. Yaani wewe
Ndio hapo tunapopishana.
Sasa hapo kweli tutapishana sana sasa. Kwa sababu sisi tunachokizungumzia
Hapo kweli tabisha. Sisi tunazungumzia uhalisia ambacho kinaonekana na makocha wamekuwa na hata Kola ilikuwa ni Kola sijui ni kocha gani sijui.
Kama
Mechi wametoka kucheza hapa Ahly akasema kabisa kabla ya mechi akasema uwanja huu huwa ni mgumu hasa unapocheza na Simba. Sasa
Kama unazungumzia kuhusu uwanja, mimi nazungumzia mpira. Ndio hapo tunaposhindwa kuelewana. Asante.
Hapana. Ngoja kidogo na mimi niweke neno hapa.
Aha.
Ngoja na mimi niweke neno hapa.
Njoo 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 njoo.
Unajua Upete, hatupingani kabisa na hoja zako na wala hatupo kubishana. Lakini kuna kitu ambacho cha kiuhalisia ambapo duniani kote kinafahamika. Kwa mfano, Jose Mourinho alivyosema kwamba uwanja wa Anfield ni uwanja mgumu kwenda kuucheza. Kwani ni uwanjani? Si ni kwa sababu ya ile atmosphere ya kwenye uwanja? Sio kwenye pitch, ni atmosphere ya uwanja na yanayozunguka huo mchezo. FC Barcelona walivyoenda kukandwa pale na Liverpool.
Liverpool.
Matukio miongoni mwa matukio ambayo alizungumzia ni mkesha waliopigwa siku moja kabla ya mechi na siku ya mechi vibe waliokutana nalo uwanjani. Yale sio kwenye pitch, ni mambo yanayozunguka mchezo. Kwenye tunapozungumza uwanja kuwa mgumu, sio pitch mnavyocheza dakika 90 tu peke yake, ni pamoja na atmosphere ya majukwani na surrounding environment ambayo inasababishia mtu kupata ile uncomfortability, ndio kinachozungumzwa.
Ugumu.
Hiyo kwenye uwanja wa Mkapa inakuwaje?
Kwa hiyo yes, hiyo ipo.
Inakuwaje?
Inakuwaje, unamaanisha nini?
Yaani nini ambacho huwa kinafanya hiyo uncomfortability? Asante.
Yes. Kuanzia cha kwanza ni atmosphere ya uwanja ambayo huwa inakuwepo, lakini pia cha pili ni namna ambavyo unanyimwa uhuru mpinzani wa kuwa huru
Kwenye kipi?
Kwenye kila kitu uchezaji nini.
kwenye kila kitu. Wewe si unaona wakati mwingine mara wanashindwa kuingia vyumbani, mara wanafanya hivi, mara
Sema si
Okay.
wanafanya vile.
Bas.
Yote tafsiri yake ni kwamba uncomfortability unayonyimwa kwenye ule uwanja ndio inayokusababisha wewe ushindwe kufanya vizuri.
Nilitaka hapo tu. Nilitaka tu hapo. Peter, mimi nilitaka tu hapo.
Hicho cha kwanza.
Nilitaka tu hapo kwenye kutoingia vyumbani.
Ehe.
Asante.
Lakini cha pili kitu kingine ambacho ni cha msingi, Yani hakuna ukweli ambao unaweza ukaukwepesha kwamba kama sio wote ila wapinzani wengi Afrika wanauogopa Benjamin Mkapa.
Wanahofia. Shikilia hapo hapo bana.
Mafanikio kwanza nahitaji ujikubali.
Watu wa YouTube wanatumia bando, unajua Huku mimi natumia betri na umeme, kule wanatumia bando.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nataka wawahi pale kwa switch kidogo ili mambo yakae vizuri, watu watuone huko.
Aha.
Lakini kiufupi tu ni kwamba watu wamepewa fursa nyingine bwana.
Ndio.
Hii ni kama 2 in 1. Yani walishapewa fursa ya kwanza kujiandikisha, kujiorodhesha kwenye ile daftari la kudumu la wapiga kura.
Ehe. Kura ndio.
Alafu wakaongezewa kamuda kidogo. Watu wakaona bado. Tume ikasema mbona kuna watu bado na wametimiza vigezo vya kuwa wana miaka 18.
Aha. Ndio.
Wengine ndio hivyo walihama maeneo watakuwa wajiandikishe, wengine walivipoteza vitambulisho, lakini wengine wana vigezo, yani mtu pengine yule kuelekea uchaguzi ule kashatimiza miaka 18. Sasa bwana tuleteni kwa awamu nyingine siku 7, tarehe 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, siku 7 zimeongezwa.
Ah. Ndio.
Leo tupo tarehe 20, bado siku 3 maana yake tuna siku ya tarehe 20, 21 na 22 yenyewe.
Ndio.
Watu nendeni mkajiandikishe.
Ah.
Hivyo vitambulisho vya wapiga kura ni muhimu sana, kwa sababu hicho ndicho kitakacho kutengenezea hatima yako kwa miaka 5 ijayo.
Ndio. Aha, leo na kesho na kesho kutwa na kesho yake na kesho yake mpaka miaka 5 iishe.
Hivyo unafikiri maasia? Wewe miaka 5 ijayo utaweza kuwa na kupata kiongozi ambaye una uhakika anaweza kuisogeza nchi yako. Unajua hawa wa viongozi ndio wanaoenda kupanga mipango ya kodi, sera hizo za kikodi ambazo wewe unaweza kufanya biashara yako ukawekewa kodi ambayo itakushinda.
Ndio. So dakta.
Hawa ndio wanaweza kusababisha mkae meza moja mkubaliane kwamba bwana hapa unakumbuka kipindi kile Kariakoo waliambiwa tukaeni chini, zungumzeni nao, rahisisheni haya mazingira ya kikodi ili watu wafanye biashara. Sasa usipokuwa na hicho kitambulisho ukashiriki haya mambo, itakuja kutokea anakuja tu kiongozi karungu yeye mwingine umjui, alafu utaanza kulalamika.
Sasa hivi kajiandikishe.
Nenda kajiandikishe kwenye vituo. Alafu uzuri pia yale daftari bwana pia wameshaweka, unaweza pia kwenda kukagua kwamba jina langu lipo, si ulijiandikisha mwanzo, kakague.
Ndio.
Sio kafika pale siku ya uchaguzi unaambiwa haumo. Mimi nilijiandikisha haki ya nani tena? Nilijiandikishia hapa. Unaambia jina lako liko wapi hapo kwenye orodha?
Alipo hapa.
Haumo. Nenda pia kakague jina lako.
Ukahakiki.
Na mikoa ambayo sasa kwenye awamu hii ya pili bwana, uboreshaji wa daftari la kudumu la piga kura, awamu ya pili kwa mikoa ya Pwani, Tanga, Arusha, Kilimanjaro, Dodoma, Singida, Manyara, Lindi, Mtwara, Morogoro, Dar es Salaam pamoja na mikoa yote ya Unguja na Pemba inahusika katika hizi siku 7 za zoezi hili ambalo linaenda sambamba na uwekaji wazi wa daftari. Hapo ndo kwenda kukagua, so daftari ishawekwa wazi pale.
Ndio.
Kwa hiyo watu nendeni ndugu zangu, huu ni wajibu wako, wala usisubiri mtu mwingine akakufanyie. Hakuna huo uwezekano, ni wewe mwenyewe. Na uzuri kwa sababu ni awamu ya pili, wengi washajiandikisha pia, kwa hiyo foleni sio kubwa.
Kwa watu utakuwa nafasi.
Usisubiri siku ya mwisho utateseka.
Sawa sawa. Bwana tunakushukuru sana.
Zimekuja, kuna kitu ambacho nilikizungumza nikashukiwa jumla jumla, ilikuwa inahusiana na ulipwaji wa tiketi. Hii taarifa ilikuwepo mapema tu kwa sababu Simba walicheza mchezo wa nusu finali pale Amaan Complex
Ilitoka tarehe 14 na wengi huku ikatufikia tarehe 15.
tarehe 15. Yeah, tarehe 15, tarehe 14 pia Simba waliweza kupata hii taarifa. Siku kama mbili kabla walikuwa na press ambapo walitangaza tiketi. Baada ya kupata hii taarifa tarehe 14, 15, baada ya zile speculation kwenye akaunti yao, bado waliendelea kuandika kwamba endelea kununua tiketi hadi VIP sijui sold out. Mimi nikaja hapa nikauliza swali la msingi, hivi Simba taarifa hii wanayo? Wenyewe ni CAF. Wanawake gani kwamba wakienda kuwabembeleza CAF watawasikiliza shauri lao? Why wasisitishe uuzaji wa tiketi then baada ya kuwa wamehakiki wakaendeleza na uuzaji wa tiketi? Nikaonekana kama na amnazo au sio?
Hautaki watu wacheze Mkapa.
Haya, sasa taarifa imetoka hii hapa. Taarifa yao pia inasema sijui kaeni kwa utulivu, tutaangalia cha kufanya. Kwa sababu kuna watu tayari wameshafanyaje? Wamenunua tiketi za VIP nini huko sijui platinum sijui
Wamenunua tiketi.
Sold out zipo baadhi.
sold out zipo baadhi. Sasa ili kitu anakwenda kukiendeje? Ni kwamba wamejiingiza tena kwenye mtego ambao hawakufaa kujiingiza kwenye ule mtego kwa sababu taarifa walikuwa nazo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kwa level ambavyo hivi vilabu vimefikia, kwa level ambayo Simba Sports Club wamefikia, inabidi waendeshe vitu kiuweledi.
Yaani taarifa unayo, ifanyie kazi, ikishatolewa na majibu, endelea na utaratibu wako. Lakini yani wewe ni mkubwa hapa Tanzania. Hapa Tanzania unaweza ukatikisa ukaendelea kuuza tiketi zako na mechi ikachezwa unapotaka wewe. Lakini kule CAF kwamba utasema sijui sijafanya mazoezi, siendi uwanjani, CAF wakuelewe? Ah, we. Ndo haya sasa.
Sasa hapo inawezekana Gift,
Wakaamini wanajiamini. Ndo haya. Tunaendelea kupata funzo taratibu na tunajifunza na tutakuja kufika level ambazo hivi vilabu vinapaswa kuwepo.
ndio hapo inawezekana Gift nilikuwa nasema pale mwanzo kwamba mimi nilidhani baada tu ya taarifa ya CAF kutoka.
Upande wangu ni kweli kabisa ulichokifanya ni unprofessional. Lakini mimi nina sababu ya kuwaelewa Simba kwa nini waliendelea kuuza tiketi. Kwa sababu kama zisizopungua mbili. Sababu ya kwanza, historia. Tayari kuna mchezo mmoja nyuma ilitoka kauli kama hiyo kwamba uwanja umefungwa, then wakapambana wakafanikiwa. Kwa hiyo ile imani ilikuwa inawaambia kwamba huenda na hii pia wakafanikiwa, kwa sababu kwanza ni mchezo mkubwa kuliko hata ule uliopita.
Ikafanikiwa.
Lakini cha pili, ukisoma ripoti ile ambayo inasemekana ndio ripoti ya mwisho ya yule ambaye alitumwa kuja kufanya uchunguzi karibuni, ukaguzi, baada ya kukosoa sehemu kubwa ya uwanja, kipengele cha mwisho akazungumzia issue ya slope na sentimita kwamba walau zinaweza zikatosha kucheza mechi ya kimataifa.
Ukaguzi.
Kwa hiyo pia ilikuwa inawapa matumaini kwamba kwa ile ripoti huenda ile sehemu ya recommendation tukafikiriwa. Lakini pia cha tatu, tunajua mashabiki wa Tanzania pia na wenyewe pia ni chanzo. Ni mashabiki ambao ili wakujazie uwanja, ili waje wengi uwanjani, lazima mvutane kwa muda kidogo. Yaani sio nchi za wenzetu, mfano Mamelodi wametoa tiketi hazijamaliza siku mbili mechi ya finali, tiketi zimeisha. Al Ahly, huyu mwenyewe ni shahidi, kuna kipindi walishai kutoa tiketi Wydad na kitu na Al Ahly ilikuwa ni finali bila shaka, hazikumaliza siku, tiketi zimeisha. Sio Tanzania ambao unatoa tiketi leo inabidi uvutane na watu wiki nzima na wengine wanakuja kununulia uwanjani. Kwa hiyo pengine hofu hiyo wakasema tukiendelea kusubiri hii ambayo huenda tukafanikiwa, kwa sababu tuna historia ya kufanikiwa katika michezo iliyopita, tunaweza kujikuta tunafanikiwa siku mbili kabla au tatu tukashindwa kujaza mashabiki. Kwa hiyo wakaamua kujitoa mhanga. Yaani walichokifanya sio kweli, ni kabisa ni sio professional, lakini kama walijilipua kwamba tunaweza tukasubiri, end of the day tukajikuta tuna mashabiki 20,000 pale uwanjani.
Nikuuliza kitu Rubeni, unahisi kulikuwa na hofu ya matokeo ya Morocco kwamba ikifika hiyo siku matokeo yakienda ndivyo sivyo na tiketi hatujauza zinaweza sasa zisiuzike kabisa?
Kwa hiyo naam,
Unahisi ndio maana waliwahi?
inawezekana mimi siwazi kwamba kuwazia kwenye, kwa sababu ndio maana walianza kuuza mapema, kwa sababu sio mara ya kwanza kuuza tiketi, mchongo wa kuanza harakati za tiketi kuanza wiki kabla ya mechi kwa hapa Bongo ni kawaida sana. Na ndio wanakuta wana wiki ya hamasa, wiki nzima wanakaa kuuza tiketi.
Lakini wiki nzima si ilikuwa kuanzia jana Jumatatu mpaka Jumapili.
Kwenye hili kwenye hii ujue ni kubwa kuliko mechi zote, ni mechi ya kihistoria, kwa walitamani kuhakikisha wanapata watu wengi, japokuwa pia hiyo inaweza kuwa ni miongoni mwa sababu, kwa sababu huwezi kusema lolote ya kwamba mechi yote ambayo ni mechi mbili, mechi ya kwanza ina impact kwenye mechi ya pili.
Yaani kwa mfano Simba angeenda kule afa akapoteza 4-5.
Huo ndio uhalisia. 4, 5, of course tiketi zingedoda. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu nyingi ambazo unawaelewa kwa nini walikuwa wanaendelea kupush, ukijumlisha hiyo historia na hizo ripoti, lakini pia hata ukakasi uliotokea siku moja kabla ya shirikisho la nchi kupewa taarifa na klabu ambayo inashiriki mechi ya nyumbani kupewa taarifa, klabu mwenzake tayari kasha posti, tayari taarifa zinasema kabuku hoteli Zanzibar, kaanza process ya kubuku hoteli Zanzibar. Tafsiri yake ni kwamba waliona kwamba kuna hali ya either ni figisu fulani kutokea hapo katikati iliyopelekea na wao wapate matumaini kwa mazingira haya tunaweza tukafanikiwa.
Unajua email inavyotumwa, sinatumwa kwa CC pale, sinaonesha nani ka CC, si ndio? Pale inaonesha kwamba nimetuma kwa fulani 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 pale juu, si ndio? Kama taarifa imetumwa siku moja, mimi watu wa RS Berkane mtakuwa mashahidi kwamba tuliwaona hapa Dar es Salaam tangu mechi dhidi ya Pamba, nafikiri kama sio Mashujaa, Gift atanikumbusha ile mechi ambayo sisi tulifanya ya mwisho mimi na yeye pale uwanja wa KMC, walikuwepo pale on the spot.
So,
Wanapopata ile taarifa wao mara nyingi ni kuanza kuchukua action. Ni tofauti na sisi ambao huwa tunataka tufanye confirmation ya kwanza, confirmation ya pili. Ndio maana mpaka jana asubuhi kuna watu walikuwa wanasema mbona TFF hawajaposti chochote kuhusu uwanja, lakini kwa wenzetu huwa ni tofauti kidogo. Na ukumbuke RSB Berkane wana watu ambao wanaingia kwenye vikao hivyo vya moja kwa moja vya maamuzi.
japo hii ni tofauti Upete. Labda hiyo ndio iwe sababu kwamba wao kabla taarifa kufika, kwa sababu wao wana watu wao kule wakawa wameshapata taarifa.
Na inapotokea jambo inawezekana. Na ukumbuke pia hiyo ni mfumo ambao hauwezi kuzuia pia, kwa sababu wao pia ni sehemu ya watu ambao wanapaswa yani kila mtu ana namna yake ya uendeshaji wa timu. Nitakupa mfano wakati ambao venue ya uwanja wa mchezo kati ya Al Ahly na wale wa Algeria alicheza nao CR Belouizdad, ambao si ndio walicheza na Yanga, si ndio walikuwa kundi moja na Yanga wale. Al Ahly, Yanga, CR Belouizdad na Medeama. Ahly anaenda kucheza Burj Al Arab, ule mchezo sio kwa maamuzi yake, ilikuwa ni maamuzi ya shirikisho la soka pale nchini Misri, kwa sababu uwanja ule wa Cairo International ulikuwa unatumika kwenye shughuli nyingine za timu ya taifa ya vijana on the same day. Kwa hiyo walichokifanya wakawakopi kwanza watu wa CR Belouizdad kabla hata ya Ahly wanasema tulikuwa notified siku moja baada ya CR Belouizdad kuwa notified. Kwa hiyo huwa inatokezea hizo leakage za namna hiyo, ni leakage tu kama leakage nyingine, lakini mimi nilidhani on the spot umepata taarifa, walipaswa kwanza kusitisha uuzaji wa tiketi, walipaswa kwanza kuwapa kwamba kuna continuation ya sisi kuendelea kufuatilia hili swala. Lakini leo hii tiketi zimeshakuwa sold out baadhi ya maeneo, wakaja kasema tayari tulijaribu kufanya juhudi na hizo juhudi haziko.
Japo wamesema leo saa 5 wana press na waandishi wa habari kutoa ufafanuzi wa namna gani wataliendea swala la tiketi.
Whether itakavyokuwa, vyovyote itakavyokuwa, watarudisha ama hawatarudisha, ama vyovyote itakavyokuwa. Kuna mtu ambaye tiketi yake hawezi kununulia kwenye simu kwamba alibaki nyumbani.
Yeah.
Kuna mtu tayari kashatoka eneo moja kwenda kufuata tiketi eneo jingine.
Na kuna gharama za kwenda Zanzibar mwingine hatozimudu.
Kuna mtu, yes, kuna mtu yupo mkoani, ukute yeye kupata tiketi ni mchakato, sijui unanifahamu. Whether vyovyote itakavyokuwa, lakini tayari imeshakuwa ni damage.
Sawa, hicho ndicho ambacho kinaendelea na tunasubiri Simba watakavyozungumza. Huenda kuna njia ambayo wameitazama wao wakaona ni nzuri, kwa hiyo watakuja kuzungumza na mashabiki wao ambao tayari wameshakwisha kununua tiketi na kuweza kujua nini ambacho kitakuja kufanyika kwa ajili yao na mashabiki wao wakaweza kupata huo urahisi wa kuweza kutazama huo mchezo. Lakini tuachane na taarifa ya Simba, tugeukie taarifa nyingine ambapo hivi karibuni tayari timu ambazo zimefuzu kucheza kombe la shirikisho zimeshakwisha kuanza kutanabaishwa na zimeshakwisha kuanza kuonekana, na tayari nimeona Azam pamoja na Singida ikiwa miongoni mwa hizo timu ambazo zimeshakwisha kufuzu kucheza michuano ya kombe la shirikisho. Sasa baadhi ya timu ambazo zitakwenda kushiriki hiyo michuano, Azam na Singida wapo. Nikaona tuweke neno hapo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea Azam na Singida kwenye hii michuano, kwa sababu kwenye pita pita zangu pete na choni nimeona baadhi ya timu ngumu kweli kweli ambazo zipo kwenye hii hatua ambazo tayari zimesha confirm. Mfano kuna Kaizer, nimeona Wydad, nimeona Zamalek, Etoile du Sahel, nimeona Zesco, Azam mwenyewe, lakini nadhani na APR na Modern tayari.
Modern sports.
Sasa hizi timu ambazo zinatajwa hapo afu kimchukua na Azam na Singida, ni kama kunatakiwa maandalizi mazuri na magumu ambayo yanatakiwa kuanza mapema kabisa kwenye hii michuano.
Namuona hata Asek anaweza karudi huko.
Aseke.
Anaweza karudi huko.
Sasa hapo ndipo.
Hiyo ni Confederation.